Zetu sisi na hawa wajiitao masalaf, sisi tunawaita, mi binafsi nawaita masalafi uchwara. Ikhtilafati zetu kama tulivyoeleza katika baadhi ya halakat sana zipo katika masala ya aqida.
Ya aqida.
Naam, na si kama vile baadhi ya watu wanavyofikiria, na haya nishakariri sana kwamba labda ikhtilafati zetu kubwa baina yao na awamu wengi wanafahamu hivyo taban, ya kwamba tofauti zetu ambazo kama zinazotofautisha baina sisi na mawahabi na masalafi, wajua labda ni kwenye mambo ya matari tu, khitma, talqini, sijui madufu, maulidi.
Khitma, talqini, ile nani, mambo madufu, maulidi,
La, haya ni mambo madogo madogo sana ambayo kwamba hayana madhara, na kariri haya mara nyingi ya kwamba mtu uyapinge haya wala uyakubali haina shida.
hayana madhara. Haina shida.
Yani si kipimo cha iman na kufru ni kwamba ukiwa unakubali maulidi, matari na khitma na talqini na tahlili kwamba ni mu'min, ukiwa unapinga haya ni kafir. La, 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 la.
Au unampenda mtume ukienda maulidini, usipoenda maulidini umpendi mtume.
Au ukiwa kwamba ukiwa unaenda maulidini ndio unampenda mtume, usipoenda maulidini wewe humpendi mtume.
Umpendi.
La, hii si miiari ya kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam na kuto kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu miiari, kipimo cha kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam na kuto kumpenda ni ittiba'uhu, ni kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani kumpenda mtume sio iddia, ni ittiba. Hunaka farqun baina al-iddia wal-ittiba. Iddia ni kudai nampenda mtume, sisi na mtume, mtume na sisi, sisi na mtume, mtume na sisi, na ruka ruka.
Kwa maneno.
Hii ni iddia. Kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam kwa uhalisi ni kumfuata, yaani watu wakiona vitendo vyako muone mtume sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, ittiba'u nabii sallallahu alaihi wasallam ndio alhubbu alhaqiqi. Kwa hivyo katika masala hayo ya aqida tulisema kuna masaili mingi ambayo kwamba tunatofautiana nao ya aqida, ambayo kwamba
Si
ndiyo ile kiini hasa cha ikhtilafati zetu, aljauhar, asli hasa ya tofauti yetu sisi ni kwenye masala ya aqida.
tofauti yetu.
Na kwenye hayo masaili mingi ya aqida ambayo kwamba tumetofautiana nayo, masala ambayo kwamba ni makubwa zaidi ni masala ya tajsim. Yani huu Islam, jauharul Islam, ile asili na kiini cha Uislamu kipo katika tanzihu Allah subhanahu wa ta'ala, katika kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Jauharul Islam, yani ule ufupi wa iman au mukhtasar wa iman upo katika tanzihu Allah subhanahu wa ta'ala. Na kitu cha mwanzo ambacho kwamba alichokuja kukilingania Mtume sallallahu alaihi wasallam ni tanzihullah, ni kumpokesha Mwenyezi Mungu. Msiabudu masanamu, msimfananishe Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe vyake, mpokesheni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana yake aya ambazo kama zinaeleza masala ya imani utasikia laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Inaanza kwanza tanzih, yani nafi, tanzih, ndio inakuja ithbat, ya kwamba kumbe asli iman ni tanzih ndiyo ithbat, sio ithbat kisha tanzih. La, hapa ndipo pia ndugu zetu walipopotea.
Tunatofautishana.
Wao kitu cha kwanza ni ithbat kisha nafi kisha tanzih. La, hii si manhaji ya Qur'an. Manhaji ya Qur'an inaanza na nini? Tanzih, nafi kisha ithbat, tanzih kisha ithbat, tanzih kisha ithbat. Tuko vizuri sana. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Kwa hivyo unapoambia wa huwa as-sami'ul basir, kisha kwambia laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ndio pale inapokuja ile qaida wa kullu ma khatara bibalika fallahu ta'ala munazzahun an dhalik. Akwambia wa huwa as-sami'ul basir, usifikirie kusikia na kuona kule unapofikiria wewe. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Katika Maryam kule, hal ta'lamu lahu samia, unafahamu anayefanana na Allah? Jawabu ni hapana. Lakini msingi huu kwa ndugu zetu mawahabi au kwa masalafi, msingi huu haupo.
Yaani masalafi wao wako tofauti.
Wao aqida yao ipo katika ithbati, katika kumthibitishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sifa ambazo kwamba yeye amezikanusha.
Wao ndo wanazithibitisha
Angawa wana ibara nzuri, wanasema hatumsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala, la nasifu Allah Ta'ala illa bima wasafa bihi nafsah, au la nuthbitu lillahi illa ma athbatahu li nafsi. Hatumsifu Mwenyezi Mungu isipokuwa kwa ile sifa aliyojisifu nayo, hatumthibitishii Mwenyezi Mungu ile sifa aliyojithibitishia mwenyewe. Lakini je, haya ni kweli? Nyinyi mwasema Allah Subhanahu wa Ta'ala ataketi siku ya Kiyama katika kiti na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii ni katika itikadi ya Mawahabi,
kwamba mtume atakaa
ataketi namna hii katika kiti kimoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
na Mungu,
Na nafsu itikadi al-Yahudi ndiyo itikadi ile ile ya Mayahudi, wanafikiria wanaitakidi hivyo hivyo. Tena baadhi ya mashekhe wao masalafi wameenda mbali zaidi, asema mpaka watagusana kabisa hivi,
Mungu na mtume. So Mungu na mtume kiapo, yani Mungu na mtume watakaa pamoja.
wataketi katika kiti kimoja mpaka watagusana kabisa, kuthibitisha lile ambalo kwamba sisi tunalizungumza kwamba wao wanamuitakidi Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuwa ni shay'un mahsusun, ni kitu ambacho kwamba chenye kuonekana. Sah Maulana, mpaka watagusana kwamba Allah, kumbe wao ni kitu hivi, kwa sababu kitu ambacho kwamba laisa kamithlihi shay, hakina mfano, hana mfano. Allah ni shay, ni kitu ambacho kwamba hakina mfano. Alaisa kadhalik? Kitu ambacho kwamba hakina mfano, vipi utaweza kusema kitagusana na wewe? Mimi ni shay'un, yani li mithli, mimi na mfano, si ndio? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kimwili, jismia, ana mfano, hana mfano? Aweza kugusana kitu ambacho kwamba hakina mfano? Kitu ambacho kwamba hakina mfano, vipi utakithibitishia mfano?
Haiwezekani.
Hawajifahamu lubu la aqidatul islamia. Sah? Hiki ni kitabu kinaitwa Dafu Shubahi Tashbihi bi Akufi Tanzih cha Alimam Abul Faraj Abdurrahman Ibn al-Jawzi al-Hanbali. Huyu ni Muhanbali, lakini ndo maana tunasema tunagawanya Hanabila, kuna fudhalaul Hanabila tunawaita, ulama wanaita hivyo fudhalaul Hanabila. Aghalabu ya Hanabila ni mujassima, aghalabuhum, Allahumma isipokuwa kuna qilla qalila ambao kwamba ulama wamewaamkua wamewaita fudhalaul Hanabila,
Ndio ambao hawana nani,
hawana aqida za tajsim, bali wanawaradi kabisa watu ambao kwamba wenye itikadi hizo katika wafuasi wenzao wa Ahmad bin Hanbal, na miongoni mwao ni Abdurrahman al-Jawzi. Al-Imam Ibn al-Jawzi, na kuna tofauti baina Ibn Qayyim al-Jawziyya na Ibn al-Jawzi. Ibn Qayyim al-Jawziyya ni rajulun mushabbihun mujassimun khabithun kullu al-bala'i fihi, lakini al-Imam Ibn al-Jawzi ni rajulun faqihun muhaddithun fadilun munazzihun kullu al-khair fihi. Katika kitabu hiki amewaradi sana katika masala ya itikadi, katika mlango huu tunaozungumza Mahanabila wenzake. Katika ukurasa wa 244 katika itikadi zao tumesema kwamba wanaitakidi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ataketi katika, na wao asifu wallahi, hawa watu sio na akili gani?
sallallahu alaihi wasallam
Wao ni zoazoa tu, wanazoa tu, ushaona?
wanachukua tu
Yaani ni kahati bilail, kama mtu anakusanya kuni usiku, anaenda porini kukusanya kuni usiku, atakusanya mijusi, atakusanya nyoka, atakusanya konokono, afikiri nkuni, kumbe amekusanya vitu visivyofaa kukusanya.
hata visipokusanyiko.
Kwa hivyo ndo hao wao wakusanya tu takataka, vitu safi, kila kitu wao hukusanya tu. Sasa katika hadithi wanazitegemea ni hii, asema ruya an Aisha radhiallahu anha, imepokelewa kutoka kwa Aisha qalat, amesema suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume aliulizwa anil maqami almahmud, kuhusiana na almaqamu almahmud. Qal, Mtume akasema wa'adani rabbi, hiyo almaqamu almahmud ni ahadi ambayo kwamba aliniahidi Mola wangu, bilqu'udi ala alarshi, kuketi katika arshi. Na hii ndio itikadi ya Ibn Taymiyyah na Ibn Qayyim al-Jawziyya. Sikia al-Imam Ibn al-Jawzi sasa, allama kabir huyu. Qult, al-Imam Ibn al-Jawzi anasema hadha hadithun makdhubun, hadithi ni urongo, la yasihu an rasulillah sallallahu alaihi wasallam, haisihi kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawezi kusema neno ya hovyo kama haya.
Sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema kitu kama hicho.
Ila wao wanathibitisha.
La la la, wao ni aqida.
Watafsirie wanasema kwamba kuna mtu mwingine anatuangalia kwamba hajaelewa hii waadani rabbi bilqudi ala al-arsh.
Aliniahidi mimi Mola wangu kwamba niketi katika arshi, yani nitakaa naye.
Natakaa mtume katika arshi.
Naam. Wao wafikiri kwamba arshi ni kiti hivi Mungu amekaa. Kwa hivyo siku ya Kiyama atamketisha pembezoni
Kwa sababu wao wanaitakidi pia Mungu amekaa katika arshi.
Naam.
Sasa siku hiyo ndo vita, sijui itakuwa arshi mbili, sijui itakuwa moja,
Wasema ni moja, asema ni moja.
Hiyo tuseme sasa mtume ndo Mungu atampisha mtume utakaa.
Yani atasogea kidogo pembeni, Mungu wao taban, sio Mungu wa Waislamu taban, Mungu wao. Angalia katika kufriyati za hawa watu, atampisha kidogo kisha atakaa pembeni hapo.
Itakuwa na maana hiyo.
Naam. Sikiliza maneno. Qala Ibn Hamid, amesema Ibn Hamid katika wanazuoni wao hao masalafu. Almujassim, mujassim kabiri. Angalia itikadi yao. Asema yajibu limanu, ni wajib, ni lazima kuamini bima warada, kwa hicho kilichopokelewa hapo. Hiyo hadithi manake minal mumasa, kutokamana na kugusana. Yani si kuamini kwamba ataketi katika arshi tu, watagusana hivi kama tulivyogusana mimi na wewe.
Mungu atagusana na mtume.
Naam. Walqurbi minal haqqi linabiyihi, na kuwa karibu Mwenyezi Mungu na mtume wake, fi iqadihi ala al-arshi, katika kumketisha kwake katika arshi. Kwa maana atamketisha katika arshi na watakuwa karibu. Angalia kufri za hao mabwana.
Vitu vingine vizito hata kuvisema.
Yani laula albayan, ingekuwa si maqamu albayan, wallahi haya maneno hata kuyasema mwili unasisimka. Kalamun taqshairu minhu juludu ahli aliman.
Lakini wao ndio wanaamini, wanasema ni iman.
Naam, Ndio itikadi yao. Asema waqala Ibn Umar, amesema Ibn Umar wa huwa kadhib taban, wa inna lahu indana la zulfa, na hakika atakuwa na yeye Muhammad kwetu sisi ukaribu. Qala, amesema huyu Ibn Hamid, dhakara Allahu dunuwa minhu, hapa ni Mwenyezi Mungu kwamba Ibn Umar anasema kwamba hapa ni Mwenyezi Mungu anataja kwamba mtume atakuwa karibu naye, hatta yamassa ba'dahu, mpaka Mungu wao agusane na baadhi ya Mtume Muhammad.
Inna lillahi.
Haya maneno ikhwani, hajasema mwanazuoni wa Kishia wala wa Kiibadhi wala wa Mu'tazila wala wa Dhahiria wala, amesema al-Imam Ibn al-Jawzi alimun hanbaliyun. Na ndio manake hiki kitabu Hanabila na Mawahabi hawakichapishi, la yatba'unahu abadan Abadan abadan,
Hawakitaki. Kwa sababu huyu anatofautiana
liannahu yukhalifu aqidatahum wa yaruddu alayhim wa yumazziqu manhajahum wa yahdim manhajahum wa yadukku manhajahum dakkan walam yubqi lahum fi hadha alkitabi shay'an.
Hii kitabu ni cha mwanachuoni wa
Aywa, alimun hanbali habibi, yaruddu ala Hanabila.
lakini anawaradi wale
Waqala fi hadha alkitab anna alhanabila haula shanu madhhab Ahmad bin Hanbal, asema hawa mabwana wamechafua madhhab ya Ahmad bin Hanbal.
Yani huyu hata
Huu ni muhambali mwenzao Maulana.
Haya maneno hata mtu tu wa kawaida yeye ajengee madarasa hawezi akasema maneno kama
Rajul ambaye kwamba mtu ambaye kwa mubtadi fil aqida habibi. Kwa sababu shekhi, ikiwa hivi kuna tofauti gani na waabudu masanamu?
Mungu atagusana na mtume.
Kuna tofauti gani na waabudu masanamu habibi? Ndio maana hadha alkitab la tajiduhu fil maktabat. Atahaddak, nakupa challenge, kakitafute hii kitabu katika maduka yote ya Kariakoo, lan tajidahu, la tajiduhu walan tajidahu, wa huwa alim hanbali. Vitabu vingine vya Ibn al-Jawzi si kama Talbisi Iblisi si gani gani, sijui Khawatir nini ile, zote utazipata, lakini hadha alkitab la tajiduhu liannahu yakshif manhajahu. Tuko vizuri sana. Qult, sikiliza sasa Ibn al-Jawzi anaporadi hapa asema wa hadha kadhibun ala Ibn Umar, huu ni urongo kumsingizia Ibn Umar, hakusema haya maneno. Waman dhakara tab'idha dhat, na mwenye kutaja tab'idhu dhati, yani kuitolea kuigawanya dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala, Kafara bil ijma, huyo amekufuru kwa ijma ya ulama yote. Kwa maana ukisema Mwenyezi Mungu atagusanya, maana yake Mwenyezi Mungu ni shay'un wala hu ba'd. Ashay'u alladhi yub'adh maana yake ni shay'un mahsus, maana yake hatagusana yeyote, atagusana baadhi ya Allah. Sasa naam, haujagusana na mimi, sijagusana na wewe mwili wote, lakini nimegusana baadhi yako.
Sema kama hivi mimi nakugusa hivi tutakaa kwenye baadhi.
Ndo hapa Imam Ibn Jawzi anasema waman dhakara tab'idha dhati kafara bil ijma. Anasema mualliq Said Hasan Saqaf katika taaliqi hapa, wa min hadha alkalam, na kutokamana maneno haya, taban kuna taaliqi ndefu lakini naaliq hiyo ibara, taarif, utafahamu annahu la yajuzu, ya kwamba haifai an natahawana ma'al mujassima, tulegeze kamba na mawahabi. Asema la yajuzu. Wa min hadha alkalam, na kutokamana na maneno haya tuliyosoma hapa juu, taarif, unajua annahu, ya kwamba la yajuz, haifai an natahawana ma'al mujassima, kulegeza kamba na mawahabi, haifai kulainisha maneno na mawahabi. Na ndio maana yake sisi hatuna msamaha wala hatuna kulegeza kamba na mawahabi abadan, na kila mtu anayejua hii haki hawezi kulegeza kamba na mawahabi. Na ndio maanake mimi siku zote huwa nasema hao mashekhe ambao kwamba wanaitakidiwa kwamba ni mashekhe wanaojikurubisha na mawahabi na kujipendekeza kwao na kuwalainishia maneno mawahabi, si wasomi wa hakika,
Itakuwa labda hawajui.
hawajui bado, hawajaijua aqida ya Ahlus Sunnah wal Jamaa ipasavyo kuijua, na hawajui mawahabi.
Hawajui na hawaijui akida ya Mawahabi.
Na ndio maanake inakuwa ni sahali wao kutushangaa sisi, kwa nini nyinyi mfanye nini, mwakaza sana kuhusu mawahabi? Tunawaambia sisi na'lamu ma la ta'lamun, tunayejua yale ambayo kwamba msiyejua, na lau mungelikuwa munayejua yale baadhi tu tunayejua, wallahi hata kukurubiana nao msingekurubiana nao.
Kwa aina hii hata kuswali nyuma yake sinakuwa ngumu.
La la nati habibi, nati alkalam lam yantahi ba'du, isma. Falmujassimatu kuffarun bila mathnawiya, mujassima hawa masalafi ni makafiri pasna mjadala. Walmujassimu, na mujassim salafi, yaabudu sanaman, anaabudu sanamu kwa mujibu wa maneno haya, si Mwenyezi Mungu huyo ambaye kwamba laisa kamithli shay'un, hilo ni sanamu habibi.
Sio Mungu.
Waqad jazama bidhalika. Tunakuja sasa kwenye masala ya kuswali nyuma yao, na hakika amekata shauri kwa suala hilo la ukafiri wa mujassima al-Imamu al-Hafidh an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Al-Imamu an-Nawawi fa innahu qala, kwani hakika al-Imamu an-Nawawi amesema fi babi sifati al-a'immati, katika mlango wa sifa za maimamu, min al-Majmu'i, katika kitabu chake al-Majmu' Sharh al-Muhadhab mujallad wa 3 ukurasa wa 253 amesemaje? Famimman yakfuru, katika wale ambao kwamba wanaokufuru, man yujassimu tajsiman sariha, ni yule mtu ambaye kwamba amthibitishie Mwenyezi Mungu mwili kumthibitishia kuliko wazi, kama haya maneno hapo juu, na ndio itikadi yao. Fayadkhulu fi dhalika, aingia katika hilo, anaingia katika hilo alilotaja Imamu nao Al-Harrani. Al-Harrani maana yake Ibn Taymiyyah bitashdidi ra wa taqdim al-muhmala, maana yake Ibn Taymiyyah Al-Harrani alladhi yaqul, ambaye kwamba amesema fi ghairi ma kitab min kutubi, katika kitabu kisichokuwa kimoja katika vitabu vyake, wa min dhalika, katika hayo qauluhu, maneno yake fi taasisi, katika kitabu chake at-Tasis bi ile bayan talbisi jahmiya taban, mujallad wa kwanza ukurasa 101, anasema walaysa fi kitabillahi, wala hakuna katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, wala sunnati rasuli, wala sunna ya mtume wake, wala qauli ahadin min salafi al-umma, wala hakuna katika kauli yoyote katika masalafi wa umma, wa aimatiha na maimamu wake, annahu laysa bijismin, kwa Mwenyezi Mungu sio mwili. Wa hadha kadhibun, na pia haya maneno yanawakadhibisha hao masalafu ambao kwamba wanasema sisi sio nini, sio mujassima. Hujasikia haya maneno kwamba mwatusingizia bwana sisi sio mujassima. Ibn Taymiyyah anasema hakuna kauli inayofanya nini, inayopinga kwa Mwenyezi Mungu si jismi. Kwa hivyo kwa nini nyinyi mnanishangaa kuitakidi kwa Mwenyezi Mungu ni jismi? Wala hadha sahih? Kadhib, batil. Sah? Nati. Wa anna sifatahu, na kwamba sifa zake laysat ajsaman, si mili wala a'radan, wala vitu vya kuzuka. Wasema sifa zake ni vitu vilivyozuka.
Asema fanafyu lmaani thabitati bilshari walaqli binafyi alfadhin lam yanfi maanaha shar'un wala aqlun jahlun wa dalal. Ibn Taymiyyah itakidi kwamba kumpokesha Mwenyezi Mungu na kumwepusha na mwili, asema ni ujinga na ni upotevu.
Ibn Taymiyyah.
Ibn Taymiyyah. Alafu kinakuja kijisalafi uchwara cha buza kinakwambia nyinyi mnamsingizia Ibn Taymiyyah bwana, nyinyi hamuelewi maneno ya Sheikhul Islam.
Hata yale maneno siku ile ulinukuu hapo, kuna watu wengine wanakataa.
Naam. Sasa wewe nani ambaye kwamba aliyekupa kibali cha kwamba wewe peke yako ndio unaifahamu maneno ya Ibn Taymiyyah, kila asiyekuwa wewe hayafahamu?
Hawezi akaelewa.
Nani aliyokupa kibali cha kuyafahamu haya maneno?
Au na wao si Roho Mtakatifu. Na wao wana Roho Mtakatifu.
Rubama wana Roho Mtakatifu ambao kwamba yuayiduhum wa illa alkalamu wadhihun, kwa sababu siku ile tulipofasiri haya maneno sema haya maneno ya shekhe hayamaanishi tajsimi, hayamaanishi na wapa nyingine. Sasa hii Ibn Taymiyyah anasema hakuna maneno yanayokanusha kwa Mwenyezi Mungu ni mwili. Kwa hivyo ukikanusha Mwenyezi Mungu ni mwili, wewe ni mjinga na ni mpotevu.
Ibn Taymiyyah.
Ibn Taymiyyah Sheikh Islamihim habibi. Ala fikra, mushkila ambao kwamba unatukabili ni hivi jisalafi uchwara huku mitandaoni na mitaani huku, si hawasomi tatizo, wanasoma yani wanamfahamu Ibn Taymiyyah kupitia vile vitabu vyake visandwich, si kama vile vitu tunaviita visandwich wenyewe, ambao kwamba ukisimama hata kwenye foleni ya daladala ukiwa unasubiri daladala una visandwich vile, si utasikia sio aqidatul wasitia, si usulu thalatha, si vitu gani, ndio wataka kuwafahamu shekhi zao.
Wale vile vidogo hivi. Nakimaliza.
Lakini majitabu kama yale tuliokuwa tukianukulu bayanu talbis aljahmia, Maulana si kidampa tu kinaweza kuja kikasoma ile vile vitabu vinahitaji mtu ambaye naam, vinahitaji mtu ambaye kwamba ana credit ya kutosha katika lugha, katika aqida, katika hadithi, katika mantiki, katika falsafa.
Akapekua yani
Na hivi vidampa vinavyozungumza na kuviona huku mitaani ni kidampa kiendao chooni siku mbili tatu, ushaona tayari nacho kishatoka mitandaoni, kina channel yake, kina skiti lake, kina kijimarkazi chake, na yeye tayari ni shekhe salafi. Elimu ndo inaenda namna hiyo. Kwa hivyo ndio maanake kila ambacho kwamba kinachosema wao ni kigeni, na ndio maanake ala fikra katika mushkila ambao kwamba unaotukabili ni kwamba yani watu wenyewe hawajifahamu wao. Tuko vizuri sana, wao wenyewe hawafanyi, hawajielewi.
hawajielewi.
Sasa mtu ikiwa mwenyewe hajielewi aweza kumfahamu mwingine? Hadhi akbar mushkila tuwajihuna.
Tuseme Ustaz Shafi inaonyesha kwa maana hiyo wao wanakuwa, tuseme kwa wazungu wanasema wanakuwa disappointed, kwamba wanashangaa kumbe hivi vitu yani hawajui, inaonyesha hawajui
Kila kitu unachokisema kwao ni kigeni, kwa sababu hawasomi, hawajui,
wanachokifuata hawakijui, hawatambui.
hawakielewi. Ushaona? Unajua, ili uweze kumfahamu kwanza mtu mwingine lazima ujijue wewe mwenyewe. Kwa hivyo ndio maana kile tunayosema hapa katika hizi durusu kuhusu maneno ya Ibn Taymiyyah kwao ni surprise, hawaelewi maskini ya Mungu,
Hawaelewi. Kwa sababu anashangaa alafu kitu kingine yani wameweka kwamba hawezi akasema hivi au anasingiziwa.
hawezi, anasingiziwa.
Sasa Ibn Taymiyyah asingiziwi ili sisi tupate nini?
Ili sisi tupate nini sasa?
Yani
Tuko vizuri sana. Sasa mushkila mkubwa ni watu wenyewe kuto kujitambua wao. Kabla tuje katika nukta hii, kuna nukta muhimu sana nizungumze. Min hadha albab. Sasa wao haya mahadithi matakataka ya hadithi, wao waitakidi kwamba haya ni katika sifa za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wao katika sifa za Mwenyezi Mungu ni kwamba Mwenyezi Mungu ataketi katika arshi katika hii sifa iliyoelezwa hapa.
atagusana
Kwa hivyo wabitali, kupitia msingi huu sasa wamejenga kitu kingine ya kwamba mwenye kupinga hili suala huyo amepinga sifa ya Mungu.
sababu yajibu liiman.
Yajibu al-iman, kama tulivyosoma maneno ya Abu Hamid al-Mujassim hapa. Tuko vizuri sana. Kwa hivyo ukiambiwa kwamba hawa Ashaira wapinga sifa za Mwenyezi Mungu, na ndio katika ugaidi wa kifikra wanaotumia hawa wapinga sifa za Mungu hao. Mwenyezi Mungu amejithibitishia sifa zake, wao wazipinga. Nufati hawa wapinga sifa za Mungu hao. Sasa maskini ya Mungu, mtu wa kawaida ambaye kwamba hajui hawa wakataa sifa za Mungu. Sifa za Mungu zenyewe zipi? Sifa za Mungu zenyewe ndo hizi. Sasa hizi wachilia ulama, watu wenye akili wenyewe hawezi kuzikubali.
Sasa Mungu atakuwa.
Kwa hivyo min hadha albab, ndo maana wasema ukisikia Ashaira hawapinga sifa za Mungu, sifa za Mungu wenyewe ndo hizi. Mungu wao huyu si Mungu wetu.
Na ndio maana Sayyid Hassan Saqaf anasema hapa kwamba wao wanaabudu sanamu,
Waabudu sanamu, manake ni kitu mahsus.
so huyu Mungu sisi tunamwabudu.
La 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 la. Kwa hivyo yule salafi anayekuwa na shaka Ya kwamba Ibn Taymiyyah ni mujassim au si mujassim, tuko vizuri sana, au wao ni mujassim au si mujassim. Maneno haya Ibn Taymiyyah anasema hakuna katika Qur'ani wala katika Sunna wala katika maneno ya masalaf neno ambalo kwamba linalopinga kwa Mwenyezi Mungu ni jismu, kitu ambacho kama ni urongo, mtu ambaye kama mubtadi. Ukisoma tu kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir, tayari ushaporomosha maneno haya ya Ibn Taymiyyah min asasihi.
Yote.
Kwa hivyo vipi utaanza kuja kumtetea Ibn Taymiyyah kwamba si mujassim?
Na kama utasikia
Na ndio manake Al-Buti ilikuwa pia anamtetea Ibn Taymiyyah katika mjadala wa Al-Mustaqilla ambao kwamba aliufanya Al-Imam Hassan bin Ali Saqaf, nafikiri ilikuwa ni 2004 kule London, mjadala ambao kwamba ulitikisa dunia taban. Alifanya na muwahabi mmoja akiitwa Al-Ar'ur. Sasa katika ile michango ya kwenye simu, mashekhe walipokuwa wakipiga simu, katika mashekhe waliokuwa wamepiga simu ni Al-Buti. Buti kasema ala, mimi nimesoma vitabu vya Ibn Taymiyyah sijakuta tajsim. Ala fikra. Wanafunzi wake wakamfuata shekhe wakamwambia, la, ile maneno uliyosema si sawa. Wakamletea kitabu hiki cha Bayan Talbis al-Jahmiyya, wakamuonyesha maneno haya tuliyosoma hapa na ile maneno mengine. Buti akasema haya maneno nilikuwa sijasoma. Kisha baada yake akaja akatangaza msimamo mwingine. Al-Imam Hasan al-Saqaf taban hili lilimuudhi sana, kwa sababu ulikuwa ni mjadala unaofuatiliwa na dunia nzima, na yale maneno alipoyasema yalitia nguvu upande wa Mawahabi.
Wapili.
Imam Hasan Saqaf akaja akasema, bwana Buti hajitambui, kwa sababu ingekuwa ni mtu anajitambua asingezungumza kwa kukata na kujiamini namna ile kwamba mimi nimesoma vitabu vya Ibn Taymiyyah vyote sijakuta tajsim. Sasa kumbe Bayan Talbis al-Jahmiyya alikuwa hujaisoma, kwa nini useme nimesoma sijakuta?
Kumbe vipi? Tuseme inawezekana wewe hujui ndio tunakufahamisha hicho.
Ndio tunakufahamisha. Kwa hivyo hao ndugu zangu, mimi na uhakika tena, uqsim billahi wa rabbil Kaaba, wote ambao kwamba mara nyingi wanaoturadi katika nini harakati zetu na hizi uturuhati zetu tunazitoa, hii Bayanu Talbis al-Jahmiyya wacha kuijua, hata kuigusa hawajai kuigusa.
Baadaye hawajui. Hawana.
Na uhakika 100% kitokee kidampa kimoja ambacho kwamba kiseme mimi ninayo Bayanu Talbis al-Jahmiyya, labda baada ya kusema hayo maneno wakadownload kwa mtandao, alafu wakaprint au awe nayo kwenye kompyuta yake ndo aje aseme, au hata kama ni kuipata aliipata baada ya sisi kufanya kusema.
Tuseme.
Lakini atokee mtu aseme mimi nilisoma kabla ya wewe kusema, na hayo maneno uliyosema sifanyi
Sijakuta.
sijakuta. Haya maneno tuliyosema kuhusu tajsim, wewe sema tu sijakuta, alafu mimi nitakuletea tabii yangu hii, tena ni tabu kadima, imechapwa Saudia miaka hiyo, simuona hata kava lake
Miaka hii. Afu sasa hivi wana tabia moja, sasa hivi waandishi wakiona vitu ambavyo wanavitoa.
wanaondosha. Na haya mambo nilisema mimi nimeashiria katika kitabu changu hiki, Allahi ajala Allahu farajahu, kitoke haraka. Lakini katika kitabu changu hiki Al-Quh al-Mukhadarab Sharh Muthallath Qutrub, kuna ukura, yani kuna faslu nzima ambapo kwamba nilielezea hayo masala tu kuhusu uchakachuaji wa mawahabi katika vitabu vya ulama, na vitabu wanavyovichakachua si vya ulama wasiokuwa wao tu, yani sio ulamai wetu tu, afwan, hata ulamai wao wakikuta maneno kama haya ambayo kwamba yaenda, na hii mifano nimeitoa, hata vitabu vya Ibn Taymiyyah pia wakiona mfano ambao kwamba yani wanaona Waislamu wakiona hii watagutuka, watashtuka kuhusiana na itikadi yetu, ishtubuna, wanatoa.
Hata wa kwetu. Hata wa kwao. Ile wanaweza kale inaweza kaleta changamoto.
Lakini haya tayari watu washaijua kwa sababu vitabu vishachapwa kitambo na watu wanavyo.
Sasa Shafi, tuna changamoto kubwa sana na Mungu atusaidie katika kuelezea jamii waweze kufahamu.
Yeah. Na
Na kitu kingine pia, wale ambao wanaotufuatilia wajaribu kuwa na insafi, wanaondoke na unsuria ile, waweze kufuatilia na wakasome. Na kitu gani ambacho kingine unaweza ukawaambia pia watazamaji wetu?
kuna maneno ya mwanachuoni mmoja, maneno ya hikma sana, alisema kwamba iqra wa ta'allam thumma naqish wa takallam, alilmu qabla alqawli wal amal, elimu kwanza kabla hujasema na kabla hujaanza kufanya. Utanguliwa na nini?
Na
Kabla hujafanya tendo lolote, kabla hujasema chochote, lazima uwe na maarifa nacho.
maarifa. Maarifa.
Kisha akasema mwingine, iqra wa ta'allam, soma, jifunze. Ukishasoma sana ukajifunza, ukasoma kwa ulama, thumma naqish, kisha jadili mambo, watakallam, na uzungumze.
Lakini sisi tunageuza hii kanuni,
Tunapinga.
Tunapinga kwanza, tunazungumza kwanza, tunajadili kwanza mambo ambayo kwamba hatuyajui.
Hatuyajui.
Na ndio maanake ala fikra, mi mara nyingi kama ninavyokuambia natumiwa kila siku vijiklipu, wewe fulani amekuradi, mjibu, fulani amekuradi, mjibu. Sasa yani mtu mwenyewe anayekuradi hicho kitu unachokizungumza hakielewi, yani hakielewi, la yafahamu.
Hatujui.
Vipi utamradi mtu ambaye kwamba hakifahamu? Yani insan habibi la yufarriqu baina alfa'il wal maf'ul, la yufarriqu baina alfa'il, la ya'rifu wala yufarriqu alku'a walbuh. Kweli mimi nitaketi kupoteza naye muda? Habib, mara nyingine katika saa wahida mtu unaweza kusoma kurasa 15 20 ilmia. Hizo dakika utumie kumsikiliza mpuuzi mtu ambaye kwamba hata unachokizungumza hakielewi. Yani mtu ambaye kwamba anapinga shay'un badihiyun. Yani kama sasa hivi mtu aje anapinga mathalan hakuna kitu kinaitwa salatu dhuhuri katika Uislamu. Hakuna salatu dhuhuri.
Sasa tuongee naye nini?
Anasema sijaiona. Yule mmoja aliyosema mnadanganya watu tu kila siku, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii. Hii aya mimi nimeizengea katika, nimeitafuta katika msahafu wote sijaona inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii. Sasa huyu takiti kumradi. Hadha nahnu naqulu rufi'a anhu alqalam. Naqulu madha?
Majnun.
Rufi'a anhu alqalam habiba, kwambia nimetafuta inna Allaha malaikatahu. Kwa hivyo na mimi kabisa nije niketi inna Allaha malaikatahu, hii ipo katika Qur'ani, angalia katika aya. Allah. Kweli jamaa tutaenda hivyo? Ndio maana yake kuna maneno nzuri sana ya msomi mmoja, mshairi mmoja alisema, walau kullu kalbin awa alqamtuhu hajaran la asbaha as-sakhru mithqalan bidinar. Asema si lau ingekuwa kila mbwa anayebweka nitamtupia mawe, basi asema jiwe lingekuwa na thamani sana, kipande kidogo ingekuwa chauzwa kwa dinar ya dhahabu. Kwa maana yake jiwe lingekuwa na dhahabu kwa sababu na thamani sana, kwa sababu mbwa wanaobweka ni wingi. Kwa hivyo si kila mbwa anafanya nini?
Anarushiwa mawe.
Anarushiwa mawe. Wako mbwa ambao kwamba wanaozingatiwa wakibweka utawarusha nini? Utawarushia mawe, alaisa kadhalik? Unaona huyu hatari yake ni kubwa huyu. Lakini jibu kwako ambalo kwamba ukipiga mguu tu tayari lishafika kule, kuna haja gani kurusha mawe?
Tuseme Ustaz Shafi, mpaka hapa tulichojifunza kwamba ni kitu sisi na mawahabi si katika talakini wala katika nini, ambapo watu wengi pia wana nini
Hizi ni katika mambo tunaotofautiana nayo, lakini ni madogo sana ambayo kwamba yanavumilika, yani hayana athari
dogo sana ambayo hayana athari, lakini changamoto kubwa ni katika masala ya aqida kama hivi, kwa sababu hii aqida ndio inatukusanya sisi Waislamu tukawa kitu.
ya aqida. Ndio dini. Ndio, na ndio maana yake ala fikra katika ile harakati yangu tuliosema kwamba sisi tuna harakati ya at-taqrib baina al-madhahib al-islamia, kuweka karibu baina ya madhehebu ya Uislamu, sisi Ahlus-Sunna, Shia, yani Imamia, Zaidia, Ibadhi, tuko vizuri sana. Ni kwa sababu hao wote akida yao ni tanzihi, hawana tajsim. Kwa hivyo ni ngumu sana kuwa karibu na hao, na ndio maana yake mimi utaona nikialikwa na Shia nahudhuria, nikialikwa na Ibadhi katika misikiti yao, katika harakati zao nahudhuria. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao akida yao katika tanzihi inatukutanisha na sisi iman.
Ni sawa
Kwa hivyo mara nyingi mimi huwa nashangaa kuona shekhe wa kisufi aenda katika vikao vya nini?
sawa,
Vya mawahabi. Alafu huyo huyo anishangaa mimi nikialikwa na mashia na maibadhi nafanya nahudhuria, basi na kujua ya kwamba kumbe yeye ndo ilikuwa inafaa kufanya nini? Kushangaa kwa nini ameenda kwa mawahabi, sio mimi. Lakini tunarudi pale pale kwenye tatizo la watu kuto kujitambua, hawajielewi.
sababu hawajui.
Naam
Changamoto kubwa ni hiyo tu, na ndio na hapa kuna haja pia ya kuelewa, ndugu mtazamaji, kwamba sisi na mawahabi si katika hivi vitu ambavyo watu wengi huwa wanavieleza.
kabisa.
Sisi shida yetu kubwa iko katika akida.
Na ndio maana yake, kwa sababu wao wanajua ikhtilafati zetu zipo kwenye matwari na nini, ndio maana wanasema hawa watu hawana shida, nyie vile mnafikiria tofauti, kwa sababu sisi tunatofautiana katika mambo haya madogo madogo tu. Kumbe maskini ya Mungu hajui kabisa hata ikhtilafati zetu na mawahabi ni zipi.
Na kumuita Mungu amekaa kumpisha mtume siku ya Kiyama.
La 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 la, la shekh, hadha kufrun sarih, kalamun shani'un, kalamun shani' taksairu minhu juludu ahli al-iman habibi.
Maadha Allah.
Naam.
Inshallah Ustaz Shafi, mpaka hapa na si tukome ili Tuendelee na vipindi vingine na halaka zingine, na Allah atuwafikie na ajalie inshallah haya yatakayofika yaweze kuwabadilisha na iweze kuwazindua pia.
Allahumma amin.
Na iwe ni sababu ya kuwafungua macho.
Allahumma amin.
Iwe ni sababu ya kufanya ile wajitambue. Mpaka hapa tukome. Wassalamu alaikum warahmatullahi.